Swali la kwanza anasema hii ni Suratu Maryam, mbona kuna habari za kina Ibrahimu humu tena? Na mimi nikamwambia na kina Zakaria. Kama unanikumbuka kwenye utangulizi wangu kama shekhe huko alivyogusia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anataka kueleza kwenye Qur'ani mambo mbalimbali. Sawa sawa, linachaguliwa jina kuhusiana na sura kutokana na mvuto wa kisa fulani. Haimaanishi kwamba Suratu Maryam mle ndani atajwe Mariamu tu mwanzo mwisho, bali kwa nini katajwa? Kisa chake kina mvuto zaidi ukilingana na visa vingine vya huko. Kama Suratul Baqara, suratu imetajwa kisa kile cha Musa na ng'ombe, lakini kuna habari za kina Jaluti mle na Taluti, kuna wale Habila na Babila, kuna visa vingi mle ndani. Lakini kisa gani chenye mvuto? Cha ng'ombe, Suratul Baqara. Tumeelewana vizuri? Swali la pili, kuna hikma gani? Mbona mitume wenyewe wote uko mmoja tu wakina Kindamba? Kwani hawakuwepo wakina Kawambwa? Jawabu, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Mungu mwenyewe anajua wapi atoe auweke utume wake. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Maamuzi ya Mungu tu. Tumeelewana? Siku moja niliwahi kumuuliza swali kama hili. Jamaa, swali lake zuri ile. Niliwahi kumuuliza babangu, Mungu amrahamu. Na wakati huo mimi nina akili kali sharp. Nikamtight, mzee, inawezekana huku Uislamu hautakiwi huku. Kwa nini? Nikamwambia basi hakuna hata mtume mmoja hapo Kigogo. Watume wenyewe wote Palestina, Maka, wapi? Basi hapa Tandale hatu. Nini maana yake? Mzee alinijua nina akili kali, akanitizama, akaniambia kwanza kunywa maji kwanza. Nikanywa maji. Akanambia, baba, ukiona nyumba wanaingia sana madaktari, usiseme nyumba ile ina bahati, jua nyumba hiyo ina wagonjwa wengi. Tumsalie Mtume Muhammad. Mungu amrahamu. Jitihada yake ni hiyo. Inawezekana wale wangekuja mitume huku, wale kule mambo ingekuwa taabu kidogo. Mnalionaje? Walifanani fanani? Allahu a'lamu haithu yajalu risalata. Sheikh anasema katika utangulizi nimezungumzia habari za hijra ya mwanzo ile, ya watu kadhaa. Sawa sawa, wamekuja mpaka huku Uhabeshi, Afrika huku. Je, tulipata sahaba wa Kiafrika? Ngoja nikapekue pekue. Lakini Sheikh Abdallah yupo hapa, anaweza akanisaidia hilo. Kwamba alitokea fulani kwa kutokana na msafara ule. Lakini najua kwamba sahaba walikuwepo wa Kiafrika, wakina Bilal, wakina nani. Je, kwa msafara ule walirudi na sahaba? Ili siwezi kulisema hapo sababu sina uhakika nalo. Lakini kwa sababu tunalo bingwa, basi atakuja kutueleza ndio alikuwepo fulani na fulani walivyorudi wale, au hakuwepo, Allahu a'lam.